Ushirika mkubwa na uwepo zaidi wa Papa kama askofu wa Roma katika kila maamuzi muhimu ya kichungaji, kiutawala na kiuchumi ya jimbo la Roma. Yanaanzishwa mashirika mapya ya usimamizi juu ya fedha na mamlaka ya wafanyakazi ya usimamizi ambayo imeweka katika miaka 5 na ambayo inaweza kuongezwa kwa miaka mingine 5. Haya yote na mengine ni vipengele vipya vilivyomo katika Ecclesiarum in Communione, yaani ya katiba mpya ya kitume ya Papa Francisco iliyochapishwa tarehe 6 Januari 2023, ambayo inachukua nafasi ya ile Ecclesia in Urbe ya mnamo 1988 ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na kupangwa kwa upya muundo wa jimbo la Roma. Kwa kuanza kutumika kuanzia tarehe 31 Januari 2023, katiba mpya inafungua kwa utangulizi mrefu ambapo Papa Francisco anafuatilia tafakari ya kina kuhusu jimbo lake la Roma, ambalo anakumbusha umuhimu huo kwa mtazamo wa kikanisa, lakini pia matatizo ya watu wanaoishi humo na shughuli zinazoendelea za vikundi dhaifu vya kijamii. Sehemu ya pili kwa upande mwingine ina orodha ya ibara 45 ambazo zinachukua sehemu kubwa ya zile za katiba iliyopita, hata hivyo zikianzisha vipengele mbalimbali vipya, kuanzia na sura ya kardinali makamu aliyefafanuliwa kwa mara ya kwanza kama msaidizi na jukumu maarufu zaidi la baraza la maaskofu. Marekebisho hayo ambayo yanaendana na hali ya katiba ya kitume ya Praedicate Evangelium yana lengo sahihi katika kurejesha mwamko wa uinjilishaji mpya na msukumo wa sinodi wa jimbo la Roma ili liweze kuwa mahali pa mfano wa ushirika, mazungumzo na ukaribu, ukaribishaji na uwazi katika huduma ya upyaishaji na ukuaji wa kichungaji wa jimbo la Roma. Katika kifungu hicho, Baba Mtakatifu anakariri kwamba kanisa hupoteza uaminifu wake linapojazwa na mambo ambayo si muhimu kwa utume, au mbaya zaidi, wakati washiriki wake, wakati mwingine hata wale waliowekeza katika mamlaka ya kihuduma, wanasababisha kashfa na tabia zao na wasio waaminifu kwa Injili. Kwa hakika, Papa Francisco anaorodhesha baadhi ya ahadi nzito na za dharura ambazo zinahitajika hatua ya kichungaji ya jimbo la Roma. Miongoni mwa hayo, usimamizi mwema wa uchumi ili uwe na busara na uwajibikaji na ufanywe kwa mjibu wa kusudi linalohalalisha umiliki wa mali na kanisa. Kwa undani zaidi ya vifungu 45 vya katiba, Papa anajikita juu ya watu wa ngazi ya juu wa jimbo la Roma, kuanzia na kardinali, makamu na askofu na wasaidizi. Anaandika kwamba wote huteuliwa na mimi kwa muda usiojulikana na kuacha ofisi kutokana na uamuzi wangu. Makamu huyo ambaye tayari ameanzishwa na katiba ya Ecclesia in Urbe anaendeleza kutekeleza huduma ya kiaskofu ya mafundisho, utakaso na utawala wa kichungaji wa jimbo la Roma kwa uwezo wa kawaida uliowekwa na Papa. Kardinali hatachukua hatua muhimu au mipango inayozidi utawala wa kawaida bila kuripoti kwa Papa kwanza. Katika ushirika wa Ecclesiarum, jukumu la baraza la maaskofu linaimarishwa ambalo linakuwa chombo msingi cha sinodi na mahali pazuri pa utambuzi na maamuzi ya kichungaji na ya kiutawala. Kipengele kingine ambacho kimeongezwa ni kwamba Papa ataongoza watakapokutana angalau mara tatu kwa mwezi, lakini ajenda ya kila mkutano lazima ipeleke kwake haraka iwezekanavyo. Vilevile dakika za vikao vya baraza la maaskofu na askofu msaidizi mwenyewe, kazi ya katibu aliyeteuliwa mwanzoni mwa baraza ambayo lazima ipeleke kwake na kuwekwa katika sehemu maalum kuu ya kumbukumbu za jimbo. Kardinali wa jimbo, kwa mjibu wa Papa, amebainisha katika kazi yake ya kuratibu huduma ya kichungaji ya jimbo, daima anafanya kazi kwa ushirikiano na baraza la maaskofu, hivyo anapaswa kuacha maoni yake ya pamoja tu baada ya kutathimini jambo hilo pamoja na yeye. Baraza la maaskofu pia litalazimika kueleza ridhaa yake ya uteuzi wa makasisi, wakuu wa makanisa na wakuu wa huduma za kichungaji. Kanuni inayoongoza baraza la jimbo la masuala ya uchumi, chombo kinachomsaidia Papa katika utawala wa kiuchumi wa jimbo hilo, lazima pia idhinishwe na Papa mwenyewe, ikionyesha pia vigezo vya uwazi katika usimamizi wa fedha. Katika hali hiyo hiyo, tume huru ya usimamizi yenye kanuni zake yenyewe zinazoidhinishwa na Papa imeanzishwa kama chombo cha udhibiti wa ndani katika jimbo la Roma. Aidha, sheria mpya za kina sana pia kwa utaratibu wa kuchagua mapadre wapya wa parokia ambao tabia za kiroho, kisaikolojia, kiakili, kichungaji na uzoefu zinapatikana katika huduma yoyote ya awali na lazima pia kutathiminiwa. Kardinali baada ya kukamilisha mchakato, Papa ataanzisha hata kwake uteuzi iwezekanavyo wagombea wa ofisi ya paroko na kuteua mapadre wasaidizi wa parokia. Na kwa maana hiyo, katika hitimisho, Huduma ya ulinzi wa watoto na watu walio katika mazingira magumu imeanzishwa. Aidha, tarehe 6 Januari 2023 Papa alimteua askofu mmoja msaidizi aitwaye Baldassare Reina kuwa makamu mpya wa jimbo la Roma. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.
Kanisa, kanisa la Kisinodi. Ushirika, ushiriki na misionari. Kanisa, kanisa la Kisinodi. Ushirika, ushiriki na misionari. Uinjilishaji kwa kusali na kumuomba Mungu, kutumia gharama zetu mbalimbali, kuimarisha jumuiya zetu. Kanisa la Kisinodi ushirika, ushiriki na umisionari.